Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema maajabu ya ufalme katika moyo, ama maajabu ya ufalme wa Mungu katika moyo. Na nilikuwa nikizungumza mambo ya msingi kabisa. Leo tunataka tuangalie basi namna gani sasa naweza nikazuia ama nikasababisha moyo wangu uendelee kutenda kazi kushirikiana na ufalme wa Mungu mpaka mavuno atakapokuja, mpaka wakati wa mavuno atakapofika. Kama uko hujasikiliza vipindi viwili vitatu vilivyopita, ningekushauri uweze kufanya hivyo ili tuweze kwenda sambamba. Kumbuka tu mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube na katika Google Podcast, Apple Podcast na Spotify. Kote tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Utakapofika pale kuangalia ama kusikiliza, usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kulike pamoja na kushare. Kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya Telegram ama WhatsApp, basi kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Baada ya kusema hayo, basi nitoe shukrani za dhati pia kwako wewe. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yako. Pia namshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Na mwisho namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwamba kila mwezi unachangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio. Baada ya kusema hayo, basi nikukaribishe na wewe ambaye leo unanisikiliza kwa mara ya kwanza. Naamini Roho Mtakatifu ndiye amekuwezesha uweze kukutana na mafundisho haya ili kuweza kusikia na kujifunza na kukua katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Angalizo dogo tu, ukutana na kitu ambacho kiko tofauti na kufikiri kwako ama kuamini kwako, usikasirike kwa zima redio ama kutoka kwenye grupu. Tafadhali nipe siku tatu ambazo naamini Roho Mtakatifu ana uwezo wa kushughulika na moyo wako, nawe ukaona na ukaweza kuelewa mafundisho ya Kristo, nawe ukayafurahia. Baada ya kusema hayo, basi nataka tuendelee moja kwa moja na somo letu. Kumbuka niweke tu tende kwenye Marko labda moja kwa moja. Marko mlango ule wa 4 na mstari ule wa 26 hadi wa 29. Nitasoma kwenye Biblia ya tafsiri ya neno, alafu nitakueleza kitu pale. Anasema namna hii, anasema pia akawaambia, ufalme wa Mungu unafanana na mtu apandaye mbegu shambani, akiisha kuzipanda usiku na mchana, akiwa amelala au ameamka, mbegu huota na kukua pasipo yeye kujua ikuavyo. Udongo huifanya yote kuwa mche, alafu suke, kisha nafaka kama kamili kwenye suke. Lakini nafaka inapokuwa imekomaa, mara mkulima huingia shambani na mundu na kuvuna, maana mavuno yamekuwa tayari. Kwa hiyo kipindi kilicho labda viwili vitatu vilivyopita nilijaribu kuonyesha kwamba ufalme wa Mungu unaingizwa kazini na imani, na nikakuonyesha imani nayo inaingizwa kazini kwa mtu kuamini katika moyo ama kushawishika na kile ambacho Mungu amesema, na hivyo baada ya kushawishika maana kuamini, kisha anatamka kwa kinywa chake. Hebu tuende kwenye, tutarudi hapa, tuende kwenye nani, kwenye Warumi mlango wa 10 alafu mstari wa 9 na wa 10. Warumi 10:9 na 10. Warumi 10:9 hadi 10. Anasema namna hii. Anasema kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua kutoka katika wafu, utaokoka. Okay. Sasa nataka nikupeleke taratibu hapa kwa sababu najaribu kuelewesha sana. Kumbuka, kuamini katika moyo kunasababisha ufalme wa Mungu utende kazi kupitia imani yangu. Kuamini Katika moyo kunasababisha imani yangu itende kazi, amini UfalmewaMungu utende kazi kupitia imani yangu. Na kuamini kwa moyo ni kukubaliana na kile ambacho neno la Mungu linasema. Na kwa kuwa tuko kwenye Agano Jipya, nini nataka nikubaliane na kile ambacho Mungu amekwisha kukifanya kupitia Yesu Kristo, kile ambacho kilikwisha kufanyika. Sasa angalia mstari wa 9 hapa, anasema kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana, angalia kuamini kunatakiwa kuweje, na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu utaokoka. Na kuamini moyoni mwako kuwa Mungu alimfufua, sio atamfufua, alimfufua. Kwamba ukiamini, ukikubaliana kwamba tayari hicho kitu kilifanyika, kwamba Yesu ni kweli, nakubali kwamba Mungu alimfufua Yesu kutoka katika wafu. Kwa hiyo natakiwa niamini, nikubaliane kwamba hicho kitu kilishafanyika kupitia Yesu Kristo. Okay. Mstari wa 10 anasema kwa maana ama kwa sababu kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Kwa hiyo anasema kwa moyo mtu huamini ama ukubali ama ukubaliana na kupata haki. Sasa kumbuka, maisha ya Agano Jipya ni kukubalia, ni maisha ya kukubaliana na kile ambacho Mungu amekwisha kukifanya kupitia Yesu Kristo. Maisha ya Agano Jipya ni kukubaliana na kile ambacho Yesu Kristo alikifanya pale msalabani. Haya ndo maisha ya Agano Jipya. Maisha ya Agano Jipya hatusemi kwamba Mungu anaenda kufanya. Maisha ya Agano Jipya nasema tayari Mungu alikwisha kufanya. Tayari Mungu alishanunua uponyaji wangu kupitia Yesu Kristo. Tayari Mungu alishanunua madeni yangu kupitia Yesu Kristo. Tayari Mungu alishalipia, tayari kila kitu chochote ambacho nakihitaji sasa hivi tayari kilikwisha kufanyika kupitia Yesu Kristo. Hayo ndio maisha ya Agano Jipya. Maisha ya Agano la Kale ilikuwa naangalia Mungu ataenda kufanya, lakini maisha ya Agano Jipya nasema tayari Mungu amekwisha kufanya, na hayo ndiyo inaitwa neema. Sasa sikiliza kitu hichi. Kwa hiyo mstari wa 10 anasema hivi, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Sasa huu mstari wa 10 naomba nisome kwenye Biblia ya New International Version ya Kiingereza, alafu nitaitafsiri kwa Kiswahili. Maana nimejaribu kuangalia kwenye tafsiri zote za Kiswahili, naona hamna hata mmoja ambaye ameweza kuikamata, na hata baadhi ya tafsiri za Kiingereza pia hawajaweza kukamata kama ambavyo New International Version alivyokamata. Ule mstari wa 10 Warumi 10:10 anasema hivi, for it is with your heart that you believe and are justified. Anasema kwa maana ni kwa moyo wako kwa maana ni kwa moyo wako uamini hata kupata haki ama kuhesabiwa haki. Alafu anasema and it is with your mouth that you confess your faith and are saved. Kwa hiyo anasema unaamini kwa moyo ama unakubaliana na neno la Mungu. Okay. Kuamini kwa moyo, kwa moyo wako unaamini. Kuamini kwa moyo nini? Kukubaliana na kile ambacho neno la Mungu linasema. Usisahau hilo. Kuamini kwa moyo ni kukubaliana na kile ambacho neno la Mungu linasema. Na tukizungumza kubaliana, kukubaliana katika kiasi cha kwamba utachukua hatua sawa sawa na hicho kilichosemwa. Kwa hiyo sio tu unakubaliana sema ehe nakubaliana. Unakubaliana alafu unachukua hatua. Si, maana watu wengi wanaishia sema ehe ehe nakubaliana. Wamejaa mistari kibao kichwani. Lakini kukubaliana kwao hakujazaa matunda, hakujazaa hatua. Kwa hiyo kukubaliana kwa kweli ni kule ambako kutaleta hatua. Kwa lugha nyingine, kukubaliana neno la Mungu ni kwamba sio tu kwamba umesema ndio nakubali kwamba neno ni kweli, lakini ni kwamba linabadilisha kufikiri kwangu, linabadilisha kuzungumza kwangu, na kwa maneno linabadilisha kutenda kwangu. Hiyo ndio kukubaliana ama kuamini kwa moyo. Kwamba kuamini kwa moyo ni kukubaliana na kile ambacho neno la Mungu limesema kiasi kwamba hilo neno linasababisha nifikiri tofauti, nifikiri sawasawa na neno linavyosema, ama nifikiri kwa kukubaliana na vile ambavyo neno linasema, nianze kuzungumza kwa kukubaliana vile ambavyo neno linasema, na nianze kutenda, kuchukua hatua, kuenenda sawasawa na lile neno la Mungu linavyosema. Kwa mfano, wengi mnafahamu kwenye wokovu kwamba ulivyookoka kuna vitu ambavyo umeweza. Kwa mfano, uliambiwa ulivyookoka wakakwambia kwamba watu waliookoka hawaendi kwa waganga wa kienyeji tena. Kwa hiyo sasa hivi kama ulikuwa unaenda kwa mganga wa kienyeji ukaacha, ukaambia watu waliookoka hawanywi pombe tena. Kwa hiyo kama ulikuwa unakunywa pombe ukaacha. Si kwa sababu gani? Umekubaliana. Kwa vivyo hivyo kama ambao ulikubaliana tabia yako na mwenendo wako na kufikiri kwako ukabadilika, ndivyo ambavyo unatakiwa na maeneo mengine pia. Tunaenda sawa? Sasa angalia kitu hichi, anasema hivi. Kwa anasema kwa Kiingereza NIV anasema, kwa Kiingereza anasema for it is with your heart that you believe and are justified. Kwa maana kwa moyo wako unaamini na kuhesabiwa haki. And it is with your mouth that you confess your faith and are saved. Kwa hiyo kwa lugha nyingine anasema kwamba ni kwa moyo wako unaamini na kupata haki, ama unakubaliana na kupata haki, na kwa kinywa chako Imani yako ama unaachilia imani yako na kupata wokovu. Kwa hiyo ina maana ukishaamini kwenye moyo wako inasababisha imani yako ianze kufanya kazi. Na ile imani ili iingie kazini sasa na kuleta matokeo katika damu na nyama, lazima iachiliwe kwa kusema. Tunakwenda sawa sawa? Lazima iachiliwe kwa kusema. Ndio maana lazima useme. Ndio maana lazima uchukue hatua. Kwa hiyo either utasema ama utachukua hatua. Ndio maana mwanamke aliyekuwa akitokwa na damu alisema moyoni mwake. Kwani alisema moyoni mwake. Aliposikia habari za Yesu akasema moyoni mwake, nitakwenda na kulishika vazi yake, kwani najua nikilishika tu nitapona. Si kuna hali ya kusema nini? Unasema kile ambacho umekiamini. Tuko sawa? Sasa baada ya kusema hayo, vitu gani sasa? Kumbuka tuliona kwamba inaanza mche, alafu inakuja suke, alafu inakuja ngano kwenye suke, alafu inakuja wakati wa kuvuna. Hatua nne. Sasa nafanyaje basi ili niendelee kukaa katika hali ya kuamini muda wote, na kwa maana hiyo imani yangu iendelee kutenda kazi ikishirikiana na ufalme wa Mungu, ili hatua zote hizi nne za mche, suke, ngano kwenye suke na mavuno ziweze kutimia. Kwa sababu watu wengi sana huwa wanaachia njiani. Sasa habari njema ni kwamba Bwana Yesu alitupa maelezo. Twende kwenye Marko 4. Kwa akatueleza kuna aina nne. Ama ya aina nne, yes. 4 3 3 ama niseme 4 4. Marko 4 mstari ule wa 10 na ngapi? Wa 13. Anasema hivi, akawaambia, hamjui mfano huu? Basi mifano yote mtaitambuaje? Mpanzi huyo ulipanda neno, hawa ndio walio kando ya njia lipandwapo neno, nao wakiisha kusikia, mara huja shetani akaliondoa lile neno lililopandwa mioyoni mwao. Sasa tafsiri kidogo kama inapotosha. Ukisoma kwenye Mathayo 13:19 anasema hawa waliopandwa kando ya njia ni wale ambao walilisikia neno alafu hawakuweza kulielewa, hawakupata ufahamu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba nitakaposikia neno alafu nisipate ufahamu, nisilielewe, maana yake ni kwamba siwezi nikachukua hatua yoyote sawa sawa na kile ambacho neno limesema. Kwa hiyo automatically mbegu inakuwa imepotea. Kwa hiyo ina maana ufalme wa Mungu hauwezi kufanya kazi hapo. Mfano, kuna watu wengine wanasikiliza kwenye redio, wengine wanasikiliza kwenye magrupu humu, alafu wakisikia nimesema kitu ambacho hawakielewi, hakina mantiki, ama kiko tofauti na vile ambavyo wao wamekuwa wanakielewa, ama kiko tofauti na vile ambavyo wanaamini, wanachofanya wanakasirika, wanazima redio ama wanatoka kwenye grupu. Sasa hawa ndo wale ambao Bwana Yesu anasema wako kando ya njia. Na nimeshawaona, amini. Na haswa nikifundishaga swala la kufikia kwamba unatakiwa umwabudu Mungu, umheshimu Mungu, umpende Mungu na kumtumikia Mungu na mali zako badala ya kuabudu fedha, watu huwa wanatoka kweli kweli. Ikionyesha nini? Kwamba ukishaanza kuzungumzia eneo la fedha, watu wengi hawataki kwa sababu wanaabudu fedha, wanaabudu mali pasipo wao kujijua wenyewe. Yaani mtu anapata hasira kweli kweli, hataki kuzungumzia hela. Kwa sababu gani? Ameivujia jasho. Na sio kwamba unamwambia atoe, unajaribu kumfundisha, kumsaidia ili astawi, lakini hataki. Kwa hao ni wale ambao wanakuwa hawajapata ufahamu. Kwa hiyo hilo ni kundi la kwanza. Kwa hiyo kuondoa tatizo la namna hii kwamba ndio maana nasema rudia kusikiliza tena na tena na tena na tena. Alafu anakuja anasema mstari wa 16, kadhalika na hawa ndio wapandwao penye miiba, ambao kwamba wakiisha kulisikia lile neno mara hulipokea kwa furaha, ila hawana mizizi ndani yao, bali hudumu muda mchache, kisha ikitokea dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno mara hujikwaa. Sasa huu mstari wa 16 na wa 17 ngoja nikusomee kwenye tafsiri ya neno, usikie anavyosema. Biblia ya neno anasema hivi, anasema nazo zile mbegu zilizoanguka kwenye udongo wenye miamba ni wale wanaolisikia neno na mara hulipokea kwa furaha. Kwa hiyo anasema wanasikia neno, wanapata ufunuo, wanapokea kwa furaha, wanarukaruka, wana excitement, wanasema ya hichi ndio nilichokuwa nakitafuta, na mshukuru Mungu amekutanisha na mafundisho ya neema na kweli, mafundisho ya Kristo kwa kweli yamenibariki, haleluya. Alafu 17 anasema lakini kwa kuwa hawana mizizi, wao hudumu kwa muda mfupi tu, kisha dhiki au mateso ama udhia ama kadhia yanapoinuka kwa ajili ya lile neno, mara wao huiacha imani. Kwa hiyo anasema hawa watu wamesikia neno, wamelipokea, wanafurahi, wanarukaruka, lakini hili neno Hawajalitafakari vya kutosha, hawajaliacha likatia mizizi ndani mwao. Ndio maana tunasema sikiliza tena na tena na tena na tena, haswa ukikuta ni fundisho ambalo linajaribu ama lina ufumbuzi wa changamoto ambayo unaipitia. Usidhanie kusikiliza mara moja inatosha, au kusikiliza mara mbili inatosha, haitoshi. Kwa hiyo kadri unavyosikiliza ndio linavyozidi kutia mizizi ndani mwako. Sasa anasema hivi, hawa watu wanalipokea kwa furaha, lakini inakuja hivi, itakapotokea dhiki au udhia kwa sababu ya lile neno, sio kwa sababu ya kitu kingine chochote, kwa sababu ya lile neno. Kwa lugha nyingine, Ibilisi lazima aje akutest, akujaribu kwamba umesikia neno la uponyaji, umekubali kwamba kwa kupigwa kwa Yesu Kristo wewe ulipona, na kwamba alichukua madhaifu yako na magonjwa yako, na kwa maana wewe ni mzima. Kwa hiyo unasema leo nachagua kukubaliana na hili neno. Hili neno ni kweli kwangu. Nakubali kwamba Yesu alichukua udhaifu wangu na alichukua ugonjwa huu, na kwa maana hiyo mimi ni mzima. Kwa hiyo leo hii namkubali Yesu kama mponyaji wangu. Unafanya hivyo kwa sababu umeona ufunuo, alafu badala ya hali kugeuka kuwa nzuri inazidi kuwa mbaya. Sasa wengi ikiwa hivyo, anasema ni dhiki na udhia kwa sababu ya lile neno, sio kwa sababu kingine nyingine yote, ni kwa sababu ya lile neno. Anasema wengi hujikwaa, hukwazika. Angalia neno anasema hivi, anasema kisha dhiki au mateso yanapoinuka kwa ajili ya lile neno, mara wao huiacha imani. Wanaiacha imani. Angalia Biblia tafsiri ya kusoma kwa urahisi TKU anavyosema. Anasema watu wengine ni kama mbegu iliyopandwa kwenye eneo lenye mawe mengi. Wanapolisikia neno wanalipokea haraka kwa furaha, lakini wao wenyewe wanakuwa bado hawajairuhusu lizame zaidi katika maisha yao. Shida au mateso yanapotokea kwa sababu ya lile neno, kwa haraka sana wanaiacha imani. Kwa haraka sana wanaiacha imani. Kwa hiyo mtu ananuna, anasema neno halifanyi kazi, mimi inakuwaje? Si ama ni sasa mtu amefundishwa kwamba Yesu alikuwa maskini uwe tajiri, na kwa maana umebarikiwa kwa baraka ya Abraham, na kwa maana unatakiwa uishi kwenye maisha ya utele na ustawi. Na mtu anafurahi mpaka akifika nyumbani kwake akakuta yule jamaa anayemdai yuko mlangoni anasubiri. Kwa hiyo anasema dhiki na udhia vikitokea wanaiacha imani. Kwa hiyo dawa ya hili tatizo ni nini? Ni kuendelea kusikiliza neno na kutafakari, kusikiliza na kutafakari. Ukifanya hivyo mizizi inazama, lakini pia kuweka msimamo kwamba haijalishi mazingira. Najua ibilisi umekuja unataka kuliiba hili neno kutoka kwenye moyo wangu, unataka kuzuia ufalme wa Mungu usitende kazi kwa niaba yangu, na mimi sidanganyiki. Haijalishi unanitupia nini, nimeshakubaliana kwamba Yesu alichukua udhaifu wangu na magonjwa yangu, na kwa kupigwa kwake mimi nilipona. Kama nilipona mimi ni mzima. Kwa hiyo ratiba, ripoti nyingine yote sikubali nayo. Ibilisi huwezi kunitikisa. Ukitia msimamo habaki, anaondoka. Okay, tunapiga hatua. Twende tuangalie aina nyingine, namna nyingine. Kwa namna moja hapo ni ibilisi kuzuia usielewe ili ufalme wa Mungu usifanye kazi. Hatua ya nyingine, akishindwa kwenye hiyo, ukiwa umelipokea neno, anahakikisha kwamba analeta dhiki na udhia, kero na karaha kwa sababu ya lile neno, ili ukwazike, uiache imani. Akishindwa hiyo, anasema sio tabu. Kwa hiyo tuna mstari wa 18. Mstari wa 18, mstari wa 18 na wa 19. Angalia anasema hivi. Anasema na hawa ndio wale wapandwao penye miiba, ni watu walisikiao lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali na tamaa za mambo mengine zikiingia, hulisonga lile neno likawa halizai. Kwa hawa neno limetia mizizi. In fact ukisoma kwenye Luka anasema wanashindwa kuivisha matunda. Ukisoma kwenye Luka anasema wanashindwa kuivisha. Tena kwenye Luka 8. Tukaangalia story hii Luka 8, alafu sikumbuki mstari kama wangapi, ngoja niangalie mstari kama wa 10 na mstari wa 14, Luka 8:14. Anasema na zilizoanguka penye miiba ni wale waliosikia, na katika kuenenda kwao husongwa na shughuli na mali na anasa za maisha haya, wasiivishe lolote. Kwa anasema wanashindwa kuivisha lolote. Kwa anasema shughuli za dunia hii, tamaa za mali, ngoja ngoja, udanganyifu wa mali, Mambo matatu anataja pale. Anasema hivi, anasema na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali na tamaa za mambo mengine zikiingia, ulisonga lile neno likawa halizai. Kwa watu wanakuwa bize, Mtu amekuja ameanza kujifunza kidogo, ameanza kupata ahueni kwenye maisha kwa sababu neno la Mungu linafanya kazi, hali ya maisha imeanza kubadilika. Jamaa anakuwa busy kama kuliko nyuki, hapatikaniki. Ukimtaka kwambia niko busy, niko busy, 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 busy. Kuna hata watumishi wengine naona wanakuwa wako busy, hata neno la Mungu hawasikilizi tena, wala hawakai mbele za Mungu kufanya maombi tena. Wako busy, anajenga huduma. Maana yake ana maono yake, anataka huduma iwe kubwa kuliko zote katika hilo taifa, iwe kubwa kuliko zote. Yani huyu jamaa ameshamsahau hata na Yesu aliyemuokoa. Kwa hiyo anasema shughuli. Lakini pia ama tafsiri nyingine anasema anxiety, wasiwasi wa maisha. Alafu anasema udanganyifu wa mali. Udanganyifu wa mali. Udanganyifu wa mali. Wakristo wengi sana nimeona wanaangukia pua hapa, hasa kwenye eneo la fedha na uchumi, kwamba kwa sababu ya udanganyifu wa mali wanadhania kwamba uhusiano wao na Mungu unapimwa kwa wingi wa vitu walivyonavyo. Kwamba kama Mungu amemwaminia Mungu akapata simu ya kisasa, akapata hela, akapata gari, akapata kazi, Mungu ni mzuri. Ikifika mahali amesimamia hajapata hivyo vitu, anaona kwamba Mungu hana maana. Kwa hiyo inazuia ufalme wa Mungu usifanye kazi yake. Ama anasema tamaa za mambo mengine. Kuna wengine ni tamaa tu zinawasumbua. Kuna mwingine anaenda kanisani, alafu anaona rafiki yake labda wote wameenda kanisa moja, rafiki yake anafanikiwa, neno linafanya kazi, alafu naye anatamani maisha alionayo rafiki yake, lakini yeye hafanyi kazi imani yake, na kwa maana hiyo anashindwa kustawi kama rafiki yake, na anaanza kuona wivu, na kwa maana hiyo anatamani kama rafiki yake angekuwa anamgawia yeye kila kitu. Yani lenyewe limekaa tu kama jiwe la mtoni. Yani hafanyi kazi neno, anataka rafiki yake afanyie kazi imani, alafu achukue kile anachokipata kwa imani yake amgawie. Kwa haya ndo mambo ambayo anasonga, anasababisha neno lisizae. Alafu of course mwisho anasema wale waliopandwa kwenye udongo mzuri wanaleta 30, wanaleta 60, wanaleta 100. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo unaweza ukachunga. Unaweza ukachunga angalia, ngoja nikutajie tena mambo ya Marko 4:19. Anasema shughuli za dunia, udanganyifu wa mali na tamaa za mambo mengine zikiingia ulisonga lile neno. Kwa hiyo unaweza ukachunga na haya mambo. Usije chunga rafiki, usije ukaruhusu uhusiano wako na Mungu ukaupima kwa wingi wa vitu unavyovipata, ama kwa fedha, ama kwa ustawi. Ukishafanya hivyo wewe umeingia kwenye mtego wa ibilisi. Kwa sababu gani? Siku ambayo utakuwa hauna hela utakuwa umenuna. Siku ambayo utakuwa na hela utakuwa umefurahi, una furaha. Na kwa maana hiyo inakuwa anayekupa chanzo cha furaha yako sio Mungu tena, inakuwa ni fedha. Na maana yake ni mtumwa wa nini? Wa fedha. Kwa hiyo unaweza ukachunga, lakini mwisho wa siku nikwambie, ukitaka kuchunga matatizo yote haya yaliyotajwa hapa manne, dawa yake nini? Ni kuendelea kusikiliza neno tena na tena, lakini kuwa msikiaji mtendaji wa neno. Ukifanya hivyo lazima upate matokeo. Ukifanya hivyo lazima upate matokeo tena ya uhakika. Tena ya uhakika. Okay, tufanye maombi kwa ajili ya walio wagonjwa. Tufanye maombi kwa ajili ya walio wagonjwa. Kuna ndugu unanisikiliza, ni kijana, sijui sasa kama ni unafanya kazi ya kuendesha bodaboda ama ulikuwa umepakiwa kwenye pikipiki, mlipata ajali na mbavu tatu za upande wa kushoto zimevunjika, na imekuwa ni shida hizo mbavu kuunga. Kinachosababisha mbavu zinakataa kuunga ni kwa sababu ya roho ya udhaifu ambayo imekuingilia. Kwa hiyo tunaiondoa sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Roho ya udhaifu na kuamuru ondoka katika maisha ya huyu kijana, toka katika jina la Yesu Kristo. Unaondoka, unaachilia. Naamuru mbavu, mifupa yote kukutana pamoja, kuunga na kukaa sawa sawa sasa hivi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Angalia ndugu, weka mkono wako hapo, kandamiza, maumivu yameondoka na hizo mbavu zimeunga. Alafu tuandikie, tuambie wewe ni nani, uko wapi. Usiache kusema, usiache kusema, kwa sababu nakuona hapa na imekutesa kweli kweli, imekutesa. Nadhani ni zaidi ya miezi mitatu umekuwa na hili tatizo la tangu umepata ajali mbavu zikavunjika. Tuko sawa sawa? Okay, tuendelee na wengine. Nataka weke mkono kwenye kichwa, kwenye tumbo, kwenye kifua, sehemu ambayo inauma, kamata chochote, tutaomba. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, natamka kwamba uponyaji huu ni kwa ajili ya huyu ndugu, kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo amefanya. Hivyo katika jina la Yesu Kristo naamuru kila aina ya maumivu na kila aina ya mateso na makandamizo ya ibilisi kuondoka sasa hivi. Now go. Ondoka, achilia mwana wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa ajili ya uaminifu wako. Ndugu, natamka katika jina la Yesu Kristo, wewe ni mzima. Wewe ni mzima. Cheki, angalia maumivu aliyokuwa nayo, iwe ni shida gani, angalia imeondoka. Jaribu kufanya kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya. Kumbuka unapofanya hivyo maana yake ni kwamba una imani pasipo matendo imekufa. Kwa hiyo unachanganya imani yako pamoja na matendo, unaanza kuona matokeo. Usisahau kutuandikia, usisahau kutuambia.
Tueleze kile ambacho Bwana amefanya tuweze kufurahi na wewe. Kama ulikuwa huwezi kutembea, anza kutembea. Yes, najua hatua zitakuwa ni ngumu mwanzo, lakini usiache njiani, usiache ibilisi akuibie hilo neno. Kwa sababu gani? Yesu alichukua madhaifu yako na magonjwa yako, na wewe sasa hivi ni mzima. Basi tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Usisahau kwamba Yesu ni Kristo na Bwana.